Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kufundisha bomu la nyuklia la kumuumiza mchawi. Cha kwanza, kachukue ndimu zako idadi unayoweza. Cha pili, chukua jivu katika jiko lako. Chukua jivu zuri lijaze kwenye kikombe, liweke katika sahani nzuri. Chukua zile ndimu zikate, alafu likamulie lile jivu. Likamulie kwa uzuri kabisa, likamulie kabisa kabisa, liwe tepe tepe kama tope vile. Alafu utaamua sasa, aidha usome alamtala, usome alamtala 7, ama unaweza ukasoma alam nashraha 7. Kati ya hizo mbili unaweza ukasoma 7 7, ama ukipenda unaweza ukazipiga zote, alamtala 7, alam nashraha 7. Ukimaliza utachukua yale matopetope yale utayahifadhi sehemu hivyo, utakuwa unapaka wakati wa kulala usiku. Ukifanya hivi, basi mchawi yeyote atakayekuja kukugusa ataungua, ataungua na mwenyewe utashangaa. Ukiamka asubuhi, wale wote waliohusika wataanza kukuangalia kwa sura ya aibu. Wengine utasikia hata taarifa za ugonjwa wao. Jaribu hii inamuunguza mchawi kama moto. Yaani hii ni gesi ya Mungu, hii ni gesi ya dua. Unamchoma kweli kweli, mchome hasa ajisikie kwamba amechomwa, kwa sababu mchawi sio mtu mzuri. Mchawi ni mtu ambaye anakurudisha nyuma hasa hasa kabisa. Mimi naitwa Ustaz Mengi. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yangu hii ya Ustaz Mengi, basi naomba unifollow, naomba unidondoshee komenti yako, lakini ukiachana na komenti na kuomba pia ujitahidi sana sana kufanya dua hii. Nambari yangu ya WhatsApp ni 0712 1769 10, lakini nambari yangu ya simu pia ni hiyo hiyo, unaweza ukanipigia kwa ushauri zaidi. Pia nafanya visomo kwa wagonjwa mbalimbali ambao waliologwa na kadhalika. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi sina uwezo, ila tunamwomba Mungu kwa pamoja. Nipigie simu, karibu sana, karibu sana, tuko pamoja, tuko pamoja sana. Tupambane na hawa watu, sio watu wazuri na ni watu ambao wanaturudisha nyuma katika maendeleo yetu. Asante kwa kunisikiliza, karibu sana, tuko pamoja. Usisahau kudondosha komenti yako, usisahau kunifollow, usisahau kusubscribe. Asante sana.